Vituo vya afya wamejenga, reli ya kisasa
Huu ni ujenzi ambao utahusisha wodi mbalimbali. Tutakuwa tuna wodi za wanawake, tutakuwa tuna wodi za wanaume na wodi za upasuaji, na tutakuwa tuna operation kuu, room ya operation kuu, tutakuwa tuna wodi ya watoto na wodi ya watoto wachanga. Mradi huu kwa awamu ya kwanza umegharimu milioni 245, lakini gharama nzima hadi floor hii kukamilika ni milioni 470. Mpaka ujenzi huu ukamilike ni milioni 470 kwa hii floor ya kwanza, lakini tukiinclude na floor ya pili itakuwa milioni 800,
Mimi nataka hivi inavyoonekana inakamilika kwa baada ya muda gani, kwa gharama ipi?
itakuwa milioni 800 mheshimiwa, mpaka ikamilike.
Kweli? Kapasiti yake inabeba watu wangapi? Hebu mlio design mniambie. Inabeba wagonjwa wangapi? Yaani
Kwa sasa hivi kwa siku tuna wagonjwa 600 mpaka 750 kwa siku moja.
baada ya mradi huu kukamilika.
Baada ya mradi huu kukamilika, tunategemea tupate
Nikisema wagonjwa manake jumuisha wote wale wanao OPD na
OPD mpaka tuendelee. Ni sawa, tutakuwa na wagonjwa 1500 mpaka 2000. Na kwa sasa hivi akina mama 45 mpaka 50 wanajifungua kwa siku moja. Jana tulikuwa na wagonjwa 48 ambao wamejifungua akina mama, lakini tumefanya operation 6 kwa jana peke yake. Kwa hiyo hapa tunategemea mradi huu utatusaidia kwa sababu hapa tutakuwa na theater ya wanaume, magonjwa yote yatafanyika hapa. Theater tunao sasa hivi ni theater ambayo ina kina mama tu basi, sio watu wengine. Ndio maana tuna rifaa nyingi kupeleka sehemu nyingine. Na tukushukuru pia kwa sababu hospitali ya wilaya ikisha ile theater itatusaidia wagonjwa wengi tusiwapeleke, tutapeleka pale.
Naomba kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwepo leo, lakini pia kujionea maajabu ya kazi nzuri inayofanywa na Rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Najua barabara hii ni muhimu sana na ilikuwa inakuwa na kero kubwa mno. Jambo la kwanza ni kukabidhi mradi huu wa ujenzi wa barabara kwa Chama cha Mapinduzi. Ninakabidhi kwa chama kwa sababu ndicho kilichokuja kwenu kikaomba ridhaa yenu. Kwa leo naposimama hapa kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu picha inaongea kuliko maneno. Watu wa Sinza wanafahamu kutoka Shekilango mpaka Bamaga kuna urefu wa kilomita 3.7, eneo ambalo mlikuwa mnapata tabu sana na kumbi nyingi za harusi, baa nyingi ziko Sinza. Kwa hata wanywaji sio walevi, wanywaji walikuwa wanachelewa kwenda majumbani kwa sababu ya foleni. Lakini kibaya na kikubwa kuliko vyote walikuwa ni ndugu zangu wa maharusi. Bibi harusi anakuja Sinza kutengeneza makeup, kabla hajafika ukumbini makeup imeshaharibika. Serikali ya awamu ya 5 ya Chama cha Mapinduzi inawajengea kilomita 3.7 ambazo zitawezesha kupitisha magari laini zote mbili. Manake magari mawili yanatoka Bamaga yanaenda Shekilango na magari mawili yanatoka Shekilango yanaenda Bamaga. CCM oye! Sasa hizo sio porojo, kazi wenyewe mnaiona, na leo chama kimeshuhudia. Na hii barabara ya Sinza inayotoka moja kwa moja Shekilango kwenda Bamaga nayo inafungwa taa kuhakikisha kwamba wananchi hata usiku lile neno la Sinza kumekucha linakwenda kutimia, kufanya kazi masaa 24. Nimesema haya asije akatokea mtu huko ambaye hawezi kuvaa rangi ya kijani Alafu anajimwambafai ya kwamba yeye ndio ameongea, amejenga hoja. Huyo ni tapeli kama matapeli wengine walioko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwenye kipindi hiki tumetoka kuangalia hospitali ya Palestina, hospitali ambayo inapanuliwa kwa idadi ya watu walioko Sinza, walioko Ubungo, hata walioko Makumbusho kwa maana ya Mwananyamala na maeneo mengine ya Mwenge, bado wanayo haki ya kuitumia hospitali hii. Mlichagua wabunge wawili na madiwani lukuki. Wabunge wale wawili, mmoja yeye kazi yake kila siku kuongelea vyombo vya habari. Sasa najiuliza, jamani, vyombo vya habari navyo vimetuma mbunge? Kuna watu wengine wanaenda kule bungeni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Akifika kule, inapokuja hoja ya walemavu, lazima asimame imara. Mbunge wenu hapa Ubungo kila siku anaongelea habari ya gazeti la Mwanahalisi, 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 Mwanahalisi. Kwa hiyo ameshindwa hata kuongelea hospitali ya wilaya kama ambavyo Kigamboni wana hospitali, Ilala wana hospitali, Kinondoni hospitali inajengwa tena, iko Mabwepande kubwa ya ghorofa tumeiona na imekabidhi kwa chama, lakini Ubungo kimya. Tumepatiwa heka 179. Maana yake hata makazi ya madaktari yatapatikana kwa sababu eneo lipo la kutosha. Sasa hapa alikuwa mtu mmoja alikuwa anatamba tamba, wewe mimi ndio naongoza manispaa, tuna mipango na nini, Ubungo ni aina yake. Nikasema jua wakati mwingine hii miili mikubwa mwe mnaitazama, kuna mingine hii mikubwa imejaa upepo. Mimi ndio nimeshika manispaa na nini, nikasema ah. Sasa bahati mbaya pia kumbe ana makando kando kibao, ameshindwa hata kumaliza na umea wake. Chadema wenyewe wameshindwa kumvumilia, wamemuondoa. Wamegundua kumbe hamna kitu. Sasa yuko anapiga piga mkwala hapo na kata yake ya Ubungo, tangu awe diwani hajawahi kuwa na sekondari. Lakini mimi kabla sijaja nilimtafuta katibu mkuu Wizara ya Afya, ndugu yetu Profesa Mchembe, kumwambia kwamba pale tuna changamoto, mapato ya ndani yanaweza kuchelewa na wananchi wa Sinza na maeneo yote wakakosa huduma, naomba tusaidie. Amekubali kuwapa milioni 600 ili ujenzi uende kwa spidi inayotakiwa, wakamilishe majengo ya ghorofa 4. Wananchi wakienda pale Palestina, akiwa yuko wodini anaangalia na jiji la Dar es Salaam linavyopendeza. CCM oye! Tumetenga fedha za kujenga barabara katika wilaya moja tu ya Ubungo na majimbo yake mawili na kwenda kujenga kilomita 111. Hizi ni barabara mpya za lami, sio changarawe wala sio vumbi. Na hapa nianze kuonyesha tu, kwenye kata ya Saranga kuna barabara inaitwa Kigogo ya kilomita 3.7. Pita zahanati ya Mabibo Upogoloni mita 600 inapita Mabibo Odi Kigogo. Sokoni Mburahati mita 400 Mburahati Seaways Pagu. Nguzo za umeme mita 900. Mto Ng'ombe ni miongoni mwa mito minane mikubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Unafuata na mto Msimbazi una urefu wa kilomita 36. Lakini pia kupitia mto huu Ng'ombe au mto Sinza yako madaraja madogo madogo mengi na madaraja makubwa. Hapa tulipo ni daraja kubwa mojawapo.
Lakini kwenda Shekilango pale kuna daraja jingine, kwa Mtogole pale kuna daraja jingine. Mkandarasi akawa ni mtu wa kusuasua tu, na advance payment alipewa zaidi ya dola milioni 1, lakini hakuanza kazi. Alivyonichosha nikamwelekeza mambo sasa, nikamkamata nikamweka ndani, kwa sababu nilitaka Mto Ng'ombe isiwe story, nilitaka ujenzi. Hamwezi kuwa mnalipa kodi, hawezi kuwa rais ameahidi tangu ilani 2015 alafu tuende mpaka 2020 eti tuendelea kutoa ahadi. Nikasema hilo haliwezekani. Kumkamata mkandarasi yule mpaka nchi yake ilipiga simu, na baadhi ya wakubwa fulani wako kwenye wizara nao wakapiga simu. Nikamwambia hatoki ndani, analala, akiamka asubuhi anaenda Mto Ng'ombe au Mto Sinza, anafanya kazi, akitoka anarudi analala ndani mpaka atakapojirekebisha kwa tabia, ajenge kwa kiwango tunachokitaka. Sasa nao furaha kubwa kuambia mkandarasi kajirekebisha, ameelewa kumbe Watanzania wana uchungu na pesa zao na hawataki mchezo. Kwa ujenzi unaendelea na usimamizi tumeweka mkali. Acha wakina Kubenea na kina Mnyika waongee maneno, sisi tunaonyesha kazi. Waambieni wapinzani wawaonyeshe walichofanya, kwa sababu wengine mliwapa udiwani, wengine mliwapa umea, wengine mkawapa ubunge. Waonyeshe walichokifanya. Lakini mradi mkubwa unaojengwa wenye uwezo wa mega zaidi ya 2000 zile zitakapoingia kwenye gridi ya taifa, kama kwa mwezi ulikuwa unatumia shilingi 50,000 kulipia umeme kwa mwezi, baada ya mradi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa mwezi utalipia shilingi 12,000. Maana yake shilingi 50,000 itatumika kwa miezi mitatu badala ya mwezi mmoja. Kwa watu wangu wa Sinza wenye saluni, jiandaeni na mkae mkao wa kula. Kama miaka mitano hii ametupa umeme wa uhakika usio katika katika, miaka mitano ijayo anaenda kushusha gharama ya umeme na kuhakikisha maisha bora kwa kila Mtanzania yanatimia. Naomba kutumia fursa hii kuviomba vijiwe vyote vya mkoa wa Dar es Salaam, saluni zote, magenge, vituo vya daladala na bajaji, muda uliobaki huu pamoja na bodaboda, kila stori tunayoipiga kwenye vijiwe vyetu ni ya kumwombea Dr. John Joseph Pombe Magufuli aendelee kutawala kwa amani. Kazi yake inajieleza. Akija mtu saluni anapiga majungu, mwambie hata gharama hii ya umeme ilikuwa kubwa, tulikuwa tunawasha jenereta hapa. Huyu mzee ndo kafanya, sasa hivi TANESCO haikatikati umeme. Kaa kimya nikunyoe baba uondoke. Jana kakaangu Mbowe, mtoto wake mmoja akawa anamwambia baba, mbona watu wakiondoka unatembea vizuri, watu wakiopo unachechemea na gongo? Mwanaye anamuuliza baba, mbona watu wakiondoka unatembea vizuri, wakiwepo watu na kamera una gongo? Akamjibu tu, mwanangu, hii ni sifa mojawapo ya kugombea urais kupitia Chadema.